Mtu ambaye atamwendea yeye. Alitamka ushindi kwa kila mtu ambaye atamwendea yeye. Niseme chukua hatua sasa za kumwendea Yesu. Ugonjwa unapokuja katika maisha yako, usiweke concentration yako kwenye ugonjwa. Usielekeze mawazo yako na hisia zako kwenye ugonjwa. Elekeza mawazo na hisia zako kwa Mungu. Yaani ona Mungu kwamba Mungu tu ndio anaweza kukusaidia. Basi huo ugonjwa weka kama kitu cha ziada, lakini mtafute Mungu kwa nguvu zote. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ukimtafuta Mungu kwa nguvu zote, Mungu atakufanya usimame imara, hutayumba, hutapoteza dira ya maisha yako ya kiroho, lakini utaendelea kusimama imara. Ugonjwa huo Mungu atauondoa, na hata ukifa, lakini ukifa katika mikono ya Mungu utamuona Mungu, tofauti na kwamba ukayumba na kupoteza dira ya maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Kama umenielewa, nadhani utajua nini cha kufanya sasa unapokumbana na changamoto hiyo ya ugonjwa. Mimi nitakwenda kuomba kwa ajili ya neno, lakini nitakuombea pia sala ya toba. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya neno hili ambao nimezungumza kwa habari ya ushindi ulionao Bwana dhidi ya magonjwa. Asante Mungu kwa kila mmoja aliyesikia neno hili. Naomba neno hili lisipite bure, bali likazae na kumea katika moyo wa kila mmoja mmoja, na mbegu zikazaliwe nyingi tu. Katika jina la Yesu. Kwa sasa nakwenda kuwaongoza sala ya toba wale wote ambao wanahitaji kuongozwa. Naomba Mungu usimame pamoja nami. Basi nifuatishe kwa maneno haya. Sema, E Mungu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisaidie. Nimekutenda dhambi kutokana na kukutwa na magonjwa, nikajikuta napoteza mwelekeo wa maisha yangu. Naomba Mungu unikumbuke, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu ninaamini na kuokoka. Amen. Basi sasa kama umenifuatisha kwa maneno hayo umeokoka. Naweza nikakupa maelekezo sehemu ambako unatakiwa ukaabudu baada ya kumpokea Yesu katika maisha yako, lakini nikupe namba zangu za simu 0764532145, 0764532145. Unaweza ukanipigia kwa ajili ya maelekezo zaidi, lakini pia napatikana YouTube, andika Gominicus Mwasandube Edward, Gominicus Mwasandube Edward, utaingia hapo, unaweza ukanipata, au ukiandika kanisa la EAGT Kazima pia unaweza ukanipata. Utapata mahubiri yangu mbalimbali hapo, lakini pia utapata na nyimbo mbalimbali, kwaya mbalimbali, vikundi mbalimbali vya sifa utaviona humo. Mungu akubariki sana, nikutakie usiku mwema, uwe na usiku mwema. Mungu akulinde na akutetee. Amani ya Bwana ikufunike usiku huu. Amen. Kwa heri na Mungu akubariki sana.